Bwana, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tunaweza kusema wameamua kwelikweli, kwa kuwa kila ambacho wamekuwa wakikipanga basi wamekuwa wakihakikisha mambo yanaenda kwa namna ambavyo wamekuwa wakitaka. Kubwa zaidi ni kwamba eti kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa kama hizi za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea kutoka pale Singida. Dakika ya sasa ni dakika ya 9 na tayari Simba wanaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limeweza kufungwa na Anicet Oura. Mafanikio makubwa sana kwa upande wa Simba, ukitazama kwa namna ambavyo wanacheza kwenye dakika hizi za mwanzo, wamekuwa wakihakikisha wanawaforce Singida kucheza kwenye eneo lao, na ukitazama pia ni bao ambalo limetokea kutokana na purukushani purukushani za Simba dhidi ya Singida Black Stars katika lango baada ya kona kuweza kupigwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. So kwenye zile ekaeka ndio akakutana na Anicet Oura na yeye akaamua kumalizia mchezo na kisha kuweza kukwamisha kambani na kuipelekea Simba kuweza kuongoza kwa bao 1-0. Anicet Oura, usajili wa dirisha dogo umeanza kulipa, lakini pia performance in general ni performance ambayo sio kwa mara ya kwanza kuweza kuambia wanasimba kwamba ni moja kati ya performance bora ambayo amekuwa akionyesha akiwa kwenye kikosi cha Singida Black Stars, lakini pia kikosi cha Simba, kumradhi, sio cha Singida Black Stars, kikosi cha Simba. Ukitazama kwa namna ambavyo wameweza ku maintain mchezo, kama Simba wataendelea kupambana hivi pasina kurudi nyuma, basi wataweza kupata matokeo zaidi. Lakini ukitazama pia performance ya wachezaji wa Singida, sio kwamba ni wanyonge, ni moja kati ya kikosi ambacho kina wachezaji ambao ni bora, lakini pia wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mchezo kwa muda wowote ule. So ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini ni moja kati ya mchezo mkubwa, lakini pia ni mchezo ambao una ushindani mkubwa. Simba wametangulia, kama watafanikiwa kuweza kuulinda ushindi ambao wako nao, basi itakuwa ni kitu bora sana kwao, japo pia wamekuwa wakiruhusu kushambuliwa mara kwa mara, lakini pia kila mtu amekuwa akihakikisha anaendelea kusogea katika lango la timu pinzani na watu wanapishana. Lamine Jarju, mmoja kati ya wachezaji ambao wana kiwango bora sana kwa upande wa Singida, ukiachana na Khalid Aucho, lakini pia wachezaji wengine. So ngoja tutaona ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini moja kati ya performance nzuri ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika katika mchezo huo, lakini mchezo pia una pressure. Kuna namna Ande Kofi, Lamine Jarju amekuwa akitoa pressure kwa upande wa Singida na kupelekea baadhi ya makosa kufanyika. Ngoja tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini ni noma, yani ni bonge moja la mchezo ambalo linaendelea.